Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Basi Simba mateso sasa basi.
Simba?
Namba 9 kama Jonathan Sowah hawajampata huyo tangu ameondoka kina Boko kina Kagere. Sijaona Simba wamekuwa wakistruggle kupata pure number 9. Sasa hilo ni swali kwa Simba, jibu liko wapi? Jibu lipo kwa Jonathan Sowah. Ni pure number 9, ni mchezaji ambaye, mshambuliaji ambaye anaweza kufit in kwenye uchezaji wa klabu ya Simba, even kwa Yanga ambao wamekuwa wakihusishwa zaidi. Kwa hiyo the same kusema namba 10, Simba bado hawajampata kiungo bora mwenye daraja la Fei, Stephane Aziz Chama. Yani Chama ndo alikuwa mchezeshaji mzuri wa Simba kwenye eneo la namba 10. Kaondoka Chama na ameondoka kama alivyo, na Simba hawajapata mtu ambaye alikuwa anaweza kucheza kurahisisha mipango ya Simba pale inapokuwa inashambulia. Amekuja Jean Charles Ahoua, anaheshimu uwezo wake, lakini bado huoni Simba inapokuwa inahitaji uwezo wa mchezaji mmoja kuamua matukio makubwa, bado ukiwauliza mashabiki wa Simba watakwambia wanaendelea kumkumbuka Clatous Chama yule wa kipindi hicho. Yo, so that means Simba wanahitaji mtu ambaye anaweza kuja na skills ya ziada. Hapo tunamzungumzia Faisal ambaye ana uwezo wa kupiga long range, ana uwezo wa kupiga pasi fupi fupi za hapa na pale, ana nishati, unajua Fei anakimbia sana kwenye eneo la ushambuliaji pale. Sasa unakuwa na Fei alafu unakuwa na Jonathan Sowah anatokea upande wa kushoto. Mama we. Yanga ambao wanazungumza sijui Balakonte sijui nani. Msimu ujao lazima wajipange Yanga. Sowah, Fei, Mpanzu. Sijui kuna nani anakuja sijui Kante. Ligi itakuwa ngumu she.
Uwezekano wa
Sasa mateso sasa kwa Fei, mimi kwa Fei nadhani ni issue ya fedha tu. Kwa sababu kama mchezaji taarifa nilizonazo ni kwamba yuko tayari kutoka Chamazi kwenda Kariakoo. Na timu ambayo ina interest zaidi mpaka hivi sasa kwa taarifa zangu ni klabu ya Simba. Ni issue ya Simba namna ipi inaweza kukamilisha mahitaji ya mchezaji, kumwekea kwenye account pesa ambayo anahitaji ambayo wamekubaliana, na inaonekana kwamba ishakubaliana kitambo tu, lakini pia namna ipi wanakwenda kumalizana na Azam kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Lakini kwenye issue yani kimazingira ni kwamba
Situation hapa ipoje? Kwa sababu kuna kumalizana na mchezaji, Simba kumalizana na mchezaji, alafu Simba kumalizana na Azam FC. Ndio situation ambayo mbili unazungumza.
Zote mbili hizo bado hazijamalizika, kwa sababu mchezaji anahitaji kuwekewa pesa kwenye akaunti yake, lakini athibitishiwe kwamba anakwenda kumalizana na waajiri wa mchezaji ambao ni Azam, ndio wanamiliki mchezaji. Kwa hiyo sasa Azam wanamthaminisha vipi mchezaji? Simba wana ushawishi upi kwa kwenda kwa upande wa Azam ili waweze kuwapatia huyo mchezaji? Kumbukwe Azam pia wana mahitaji yao kwenye msimu ujao. Wameleta kocha mpya, project chini ya Ibenge. Tafsiri yake ni kwamba Ibenge anaweza kuambia bana, na mimi nahitaji kuwa na watu, yani haiwezekani silaha unakwenda kumuuzia adui, sio? Kwa hiyo ipo possibility kwamba Azam wanaweza ku hold on wakasema bwana no, hatuwezi kumuuza kwa sababu bado ana mkataba, bwana maliza ndio utaondoka. Lakini pia mara nyingi huwa wanasema ukishaona mchezaji moyo wake ni kama haupo na ninyi, ni bora ukamfungulia mlango wa kutokea ili isije kuwa ni hasara. Bora upate, wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
Of course.
Kwa hiyo nadhani kwa Azam kama mchezaji atakuwa ameonyesha willingness ya kuondoka, tafsiri yake ni kwamba Azam ni bora waseme nusu shari kuliko shari kamili, kwamba shari kamili ni kama alivyofanya Prince Dube. Prince Dube unakumbuka ile ilikuwa ndio shari kamili ile.
Kamua jitose.
Wala oh, mimi sina furaha. Isifike hatua Faisal akaanza kusema kwamba bana mimi sina furaha hapa Chamazi.
Chamazi.
Kumbe anasukumwa ili mwisho wa siku kupush muweze aweze kufanikiwa jambo lake. Kwa hiyo naamini viongozi wanaokuwa smart mara nyingi wanatazama hizo situations zote. Kama mchezaji anataka kuondoka na wewe unakwenda mezani unapima, ni bora nipate chochote kitu katika hii biashara Ama tusubiri tuone, tuwe na vitu viwili. Mosi, aidha mchezaji asiwe kwenye kiwango chake na tusipate kilicho bora kutoka kwake, kwa sababu atakuwa na stress ama msongo wa mawazo, kwa nini ameikosa hiyo nafasi ya kwenda kwenye timu labda ambayo tayari alikuwa ameshakubaliana nayo, lakini tukabaki naye as a player, au mumboreshee mazingira ya kimaisha, yani umpatie mshahara mzuri, mkataba ambao ni rafiki, ili mchezaji aendelee kuenjoy kusalia katika klabu ya Azam ambayo kiuhalisia ni kwamba wachezaji wanapata maisha mazuri, lakini bahati mbaya timu imekuwa ni kama ina disappoint kufikia kwenye matarajio ambayo kila mchezaji anatamani kubeba makombe na tuzo binafsi. Kwa hiyo I think hivyo ndio vikwazo pekee ambavyo naamini kama Simba waki sort out, naamini Fei watamchukua. Alafu kama hii tunazungumza ya Sowah ikafanikiwa, nadhani Simba watakuwa na perfect timu msimu ujao, na mashabiki hatutowasikia tena wakimtaja mzee wetu Murtaza Mangungu wakilia kwamba Mo Dewji hatoi pesa, sijui yani Mo akitaka kumaliza kelele zote hizi, chukua Jonathan Sowah, chukua Faisal Salum, chukua Pascal Msindo, weka vitu hapo. Yanga wenyewe watakuwa na kuna kichwa namna hii.
Simba ni kama po kimya alafu wanakuja wanaibuka kwa kishindo. Maana ukimya uliendelea kutawala alafu wameibuka na kishindo. Nimeona andiko la Medi leo amesema kwamba tutasajili wachezaji ambao mwalimu amewataka, lakini watasubiria pia mashindano ya CHAN watakuja.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwenye usajili kuna Simba unajua wamekosea sana katika madirisha kadhaa yaliyopita. Wamekuwa wakisajili wachezaji na mapambio, kina Mavambo yuko wapi? Valenti Noma kiko wapi? Sio? Wachezaji wengi ambao wamekuwa wakiwasajili wanaimbwa, bahati mbaya wameshindwa kuwapa kilicho bora. Kwa hiyo nawaelewa Simba katika nyakati hizi kwamba inawezekana wenyewe wanawaza namna gani ya kusajili wachezaji ambao watakuwa ni perfect kwa ajili ya timu yao na sio kwa ajili ya kelele za nje za mashabiki. Sometimes unaweza kusajili names alafu ndani ya pitch ikawa ni tofauti. Manchester United wanasajili big names, wamekuwa wakifanya hivyo toka 2013 mpaka leo. Wapita wakina Alex Sanchez, wakina Angel Di Maria, wakina Paul Pogba. Hayo ni majina, lakini kwenye uwanja walikuwa wachezaji ambao wanahitajika kiufundi, ilikuwa jibu ni hapana. Kwa hiyo nadhani Simba watakuwa wanatazama hilo kwa engo tofauti kwamba this time around hatupaswi kusajili majina, tunapaswa kusajili kwa mahitaji ya kiufundi, mahitaji ya timu. Kwa sababu sometimes unaweza kusajili majina alafu ikawapalia, mkaendelea kuchekwa vile vile. Kwa hiyo najaribu kuwaelewa Simba kwa sababu wamekosea mara kadhaa. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa naenda kitaalam zaidi kwenye kupick wachezaji ambao wataendana na falsafa na mahitaji ya kiufundi. Kwa hiyo inawezekana wanateseka kwa nyakati hizi kwa sababu wenzao wameanza kutambulisha, hususan kwa sababu Yanga sio wanatambulisha tu, wanatambulisha wachezaji ambao walikuwa wanapigania na Simba sokoni. Ndio maana kwao imetik na inazungumzika. Lakini ni masuala ya kiufundi pia, kwa sababu wanahitaji mtu aje kucheza kwenye eneo la kiungo ambapo Khalid Aucho anafanya nini? Anaondoka. Sasa kama umebatwa na mtani wako afu ukamchukua mchezaji, what do you expect? Tafsiri yake ni kwamba utaonekana wewe umezidiwa kete. Ndio maumivu yaliyopo nje huko. Kwa hiyo hata Yanga ukisikia wanamtambulisha Mudathir, kete yao nyingine ni mtu wao ambaye amefanya vizuri. Kwa hiyo wanaendelea kubakisha rasilimali ambayo iliwapa mafanikio.
Inaonekana Simba atakuwa na majina mazuri na Simba atakuwa amefunga usajili mkubwa sana kwenye hiki dirisha kubwa la usajili kama Faisal atatambulishwa unyamani.
Sio kwa
Simba ndo atakuwa ametambulisha majina makubwa sana kwenye usajili wa dirisha kubwa.
kete kubwa ya Simba iliyosalia, mimi naamini kabisa kwa wakitaka watulize nje. Yani kete kubwa ya Simba ni kumtambulisha Faisal Salum Feitoto. Huo ndio usajili mkubwa kwa Simba.
Kwenye dirisha hili. Na Simba ama na dirisha kiujumla utakuwa ni usajili mkubwa sana.
Haupo mwingine. Yeah, of course mimi naweza kusema kwamba ndio utakuwa ni usajili mkubwa katika dirisha hili. Yaani si kwa Simba, sio kwa Yanga wala Azam. Uhamisho wa Faisal popote atakapokwenda, iwe ni Simba iwe Yanga, huo ndio utakuwa ni usajili mkubwa kabisa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameprove kwa miaka nenda rudi, na ameshine akitokea Yanga, ameshine zaidi akiwa Azam, timu ambayo mara nyingi tunasema wachezaji wa washine wakitoka Simba na Yanga, lakini ameenda kuprove hilo na wanamuhitaji. Yaani Simba na Yanga wanamtamani sana Fei vibaya mno.
Tuweke nukta kabisa.
Mchezaji wa taifa. Simba kinachouma anaondoka Zimbwe ambaye binafsi kwa msimu uliopita Zimbwe ndio beki bora wa kushoto kwenye msimu uliopita. Sasa kama anaondoka Zimbwe ambaye alikuwa ni beki bora kwa msimu uliopita kwa mbavu ya kushoto, lazima watu wasononeke, unajua. Kwa hiyo hayo maeneo lazima Simba watakuwa, lakini Naamini Simba atafanya usajili, lakini bado kwa sababu wenzao Yanga wana timu, wana uti wa mgongo, ndicho ambacho kinawatia shida Simba. Umeelewa? Lakini naamini Simba msimu ujao afe kipa afe beki. Yaani nadhani watasajili vibaya mno, na Chani haiwezi kutosha peke yake kusajili wachezaji. Yaani naamini Simba wanachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba wanasajili sasa, wasitegemee Chani. Kuna wachezaji wa milipuko, wachezaji wa mashindano huwa wanafanya vizuri kwenye mashindano alafu wanapotea. Sio mbaya, lakini kama timu yako ina mapungufu lazima uwe umejiandaa na ushafanya scouting mapema. Huo utakuwa ni udhaifu wa Simba. Yaani kwa sababu tunasubiria eti Chani ndio usajili wachezaji. Ah, no. Lazima uwe tayari, kuna watu ulishaanza kutengeneza kwa ajili ya kuwasajili wenye experience ya michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Wakisema wajifichie kwenye hicho kichaka, itaanza kuwatafsirisha hata mashabiki na wanachama wenye doubt kuamini kwamba ndani ya club bado kuna matatizo, tajiri bado hajatoa pesa mpaka sijui wakubaliana mambo yao ambayo wanabishana bishana huko. Kwa hiyo naamini wanapaswa kuachia bunduki yao moja ama mbili kutuliza upepo. Unajua kuna sajili ambazo za kimkakati. Unajua kuna sajili zile unafanya bana, mimi namchukua Kampista kwa sababu unamchukua upande, umeelewa eh? Yaani lazima utengeneze hayo mazingira. Yaani kuna sajili za kisiasa hata Florentino Perez, rais wa Real Madrid, kuna sajili wanafanya sio kwa sababu ya kiufundi ya moja kwa moja. Kuna nyakati anapiga ile ni kibiashara, alafu unanyong'onyesha wapinzani. Yeye unawatia stress.
Na haribu.
Kwa hiyo kuna sajili zingine unatengeneza kimkakati. Lazima mimi nilishauri kwamba Simba wanapaswa kuachia bakora moja kama kwamba tupo.
Waachie.
Alafu unaachia moja alafu tupo, alafu unatulia kwa sababu sasa hivi haiwezekani Simba mtani wanyonge she.
Yaani wakati huo waibue. Kwa nini manake wanyonge sana?
Simba Simba wanyonge. Ushakula chuma tano, ushachukuliwa ubingwa mara 4 mbele yako, sijui hivyo Zimbwe sijui kaondoka. Unajua miaka karibuni Yanga wamethibitisha wao ni bora ndani na nje ya uwanja dhidi ya Simba. Wamechukua ubingwa wa FA mara 4, ligi kuu mara 4. Wamempiga Simba mara 5 mfululizo. Dabi ya Kariakoo ilivyoahirishwa bado Yanga wakaonekana walifanikiwa zaidi kwenye mambo ya kugomea mechi na kuja kucheza kwenye tarehe ambayo walioitaka. Alafu kusajili wachezaji kutoka Simba ambao licha kwamba waliwasajili lakini wameenda kukaa benchi. Yaani sio kwamba Yanga ilikuwa inawahitaji moja kwa moja uwanjani. Yanga wamewachukua afu wanakaa benchi. Chama, Mkude, Okla. Israel nafikiri ndo amekuja kucheza, lakini Israel anacheza, jeshi hayupo. Yao Kouassi. Zimbwe huyu hapa. Tafsiri yake nini? Alafu watu wanazungumza tu kwamba inawezekana Yanga wanasajili wachezaji ambao mnawaona kama kwenu tayari mshamalizana nao. Wale wanakuwa ni viongozi, wanajua siri ya kambi, wanajua tabia, yani wanajua viongozi wenu na kila kitu. Wanapokwenda kule wanatengeneza mazingira rafiki. Bwana, hata kama hutocheza sasa Yanga simetimia. Lakini bwana sikiliza bwana, huwa inakuwaje katika moment kama hizi hapa? Chama atasema, Zimbwe atasema, sijui nani atasema, yani kila kitu. Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa ni waaminifu kwenu wanapokwenda kwa mpinzani, hata kama hawachezi wanaishi vizuri. Wewe ushasikia Mkude anasumbua Yanga?
Hapana, usikii.
Yaani wewe niambie, lini mara ya mwisho umesikia Jonas Mkude ni msumbufu, sijui kafukuzwa kambini, sijui amesimamishwa? Lini umesikia?
Hakuna.
Kwa anacheza?
Hachezi.
So what? Mkakati she. Yanga wanasajili kwa mkakati. Watu wasidhani oh ameisha, oh sijui imeisha, sijui wanaenda wale miaka 35, wanaenda kule ni leaders. Wanakuwa na siri za kambi, bwana tunafanya hao wanafanya game maandalizi yao, vitu. Unafungwa nje ya uwanja kabla ya ndani ya uwanja.
Kabisa, tumezungumza mengi sana ndugu yangu, mengi sana ya kimichezo. Tumalizie na swali moja tufunge mjadala.